Jitathmini kwanza, yani akili zenu nyinyi zinaendana na za yule kule. Kwanza ngoja mimi niwaache, maana mnaendelea kunitibua tu akili yangu.
Shoga yangu yamekuwa hasi, bora mimi niliyepatwa. Je, wewe?
Nyota inawaka, bora sisi tuliofuatwa. Ah, yeye mwenyewe ambaye hajafuatwa.
Nataka kumuoa Jessica.
Wewe uwezo ukapata wapi?
Daudi alishindwa, Isaka alishindwa. Wewe uwezo wa kumuoa Jessica umeupata wapi?
Vijana, ukweli ndio huo. Unene tetora. Tetora mkijiji.
Umewezaje kumshawishi Jessica mpaka akakubali?
Kizira kachomba. Chomba amekuja, ameniletea mtambo. Chekini hapa.
Ah. Ngoja kwanza nione hii chuma.
Yaani mambo ya kachomba.
Eh.
Hebu niambie hapo.
Yenyewe ni simu nzuri.
Eh. Vijana, hapa mchomoki.
Mbona haina button?
Acha ushamba wewe, ninakuponyeza hapo hapo.
Sema hapo umeua kidogo.
Eh? Hapo sasa ndo umeamini kwamba naoa. Tetoro nini? Na nataka mniheshimu vijana nyie. So unaona sasa hivi ninapong'aa kachomba kameleta mpya mpya. Auoni?
Kweli umeanza kupendeza.
Sana. Ne hela chile hotoa kijiji. Ng'ombe zipo, mbuzi zipo. Shida nini? Eh, makondoo yamejazana kwenye zizi. Kuanzia leo muda huu, Jessica natakiwa mheshimu nyie wote. Kati yenu wote asiwepo mtu wa kumchezea chezea. Sawa? Mneni kwa hela cheza. Nikiona mtu anamchezea chezea, tawafanya kitu kibaya.
Ah, level.
Na nimemaliza. Nadhani sitaongea tena. La sivyo msubirie tu mwaliko wa kadi na waletea kadi. Ukweli ndo nimemaliza.
Haya bwana, tunasubiri kadi.
Eh, ndo hivyo.
Shemeji.
Niambie shemeji yangu.
Habari za siku?
Salama kabisa.
Nipe siri za huko mjini, maana umependeza sana.
Shemeji yangu, mjini ni mipango. Wewe weka mipango sawa, ikishakaa sawa unaelekea mjini.
Kweli unavyosema, maana mimi mwenyewe hapo nimeshanitamanisha kwenda mjini. Naamini hata shoga yangu akikuona sijui tu atakavyokupokea.
Kuhusu rafiki yako usiniambie. Ngoja kwanza nifike nyumbani, nipige maji, alafu nitamtafuta.
Haya, ngoja mimi niende huku. Alafu tutawasiliana shemeji yangu.
Ah, sawa.
Haya shemeji.
Safi.
Ulikuwa unaenda wapi huko?
Naenda kuangalia ng'ombe zangu kule.
Eti?
Eh.
Basi sawa. Kuna taarifa ambazo nilipata hivi karibuni kwamba unataka kuoa katika kijiji hichi. Hivi ni kweli?
Eh. Nimepata kama mwanamke kazuri hapa kijijini.
Sawa, lakini mimi kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kukuambia.
Kuhusu maziwa?
Ah, sasa huko unaenda mbali. Levo, mimi nakupenda. Nakupenda Levo, alafu sikiliza. Unajua yule mwanamke ambaye anataka kumuoa ataenda na wewe. Mimi ndo naenda na wewe, eh? Najua kulima, najibidisha, najishughulisha. Yaani katika kijiji chote hiki mimi ndo naweza kila kitu. Kwa hiyo mimi naomba unikubalie Levo tuwe wote. Yaani wewe mume wangu, sawa Levo?
Kweli eti?
Achana na yule. Yule anabweteka pale nyumbani kwao, hana lolote, hajui hata kulima, hajui chochote kile. Eh?
Eh.
Hebu niangalie kwanza. Mimi sio mzuri eh? Mimi ni mzuri?
Eh, mzuri. Wewe mzuri.
Ah, basi niambie, unanipenda?
Wewe.
Mm.
Eh, kwa kweli. Sio kwanza nikaangalia ng'ombe zangu huku hivi huku malishoni huku.
Ah, Levo. Ndo naenda wapi sasa Levo? Levo. Yeye anajaribu kumwambia lakini anielewi.
Jessica, mambo?
Kilichokuleta?
Kwani ugomvi?
Wewe unaonaje?
Jessica, hizi taarifa nilizozipata ni za kweli?
Taarifa gani?
Kuwa wewe unataka kuolewa na Levo.
Wewe hizo taarifa kakupa nani?
Vina muda basi. Levo yeye mwenyewe katuambia.
Kwa hiyo wewe na Levo mmekaa akili zenu zikajumuika, mimi naweza kuolewa na Levo, si ndio hivyo?
Wewe ni wakuruka mkojo nena ukanyaga mavi. Hivi unaniachaje nsamboi kama mimi? Jessica, unaenda kwa lile disi? Unanionaje? Hebu niangalie kwanza.
Yaani wewe na huyo Levo wote madishi.
Mimi dishi. Dishi ni huyo Levo, sio mimi.
Wewe toka.
Jessica, tumefikia huko?
Wewe toka.
Jessica, nielewe basi.
Nimesema ondoka.
Jessica, taratibu basi.
Wewe. Wewe. Ondoka.
Najua hapo
Baba ondoka.
Jessica, tutakuja tuongee basi.
Wewe ondoka. Wewe unisikie au? Nenda.
Bado mazingira yapo tu mazuri. Tunaitwa madishi. Uongo mwingi afu hujui kuongea.
Chomba, mbona mimi kama kuwatongoza na watongoza vizuri tu.
Acha ujinga, unanidanganyaje hivyo kwamba na watongoza nini? Unasababisha mpaka mimi naitwa dishi.
Chomba, basi yaisha hayo sasa.
Yaisheje? Na wakati mimi ninachokwambia unazidi kufanya kingine. Ujinga tu. Humu hamna kitu wewe.
Yangu. Kwanza habari za hapa nyumbani?
Salama.
Mama yupo?
Hapana, yupo.
Yaani mguu ulionileta hapa, nina ubuyu mzito huko hapa. Nataka kukuambia. Una taarifa kuhusu Chazi?
Hapana, sina taarifa yoyote.
Yaani wewe umekaa umebweteka hapa, haujui lolote linaloendelea. Bwanako kashatimba hapa kijijini. Upo?
Aha. Wewe. Sina masiala na wewe ujue.
Tangu lini mimi nikawa na masiala na wewe? Halafu huwezi amini, Chazi wa zamani na wa sasa ni tofauti kabisa.
Wewe unachoongea uko serious? Wewe umekutana naye wapi?
Aha. Yaani mimi ninavyokuambia hivi, sio kumuona tu, nimekutana naye yani uso kwa uso.
Yaani hapa sky. Hapa sky. Mguu wako mguu wangu, tunaondoka dada.